Lengo letu hapa ni kuhakikisha kwamba tuna change mindset za wateja wetu ili tuweze kupunguza transactions kufanyika manually, tufanye digitally. Na kwa kufanya digitally manake ni kwamba tutaweza kuoffload wateja kutoka kwenye matawi yetu. Mimi nimekuwa nikijiuliza, nikija hapa hapa tunapozindua hapa kwa mzee Mashishanga hapa, unakuta watu wako hivi. Najiuliza wanafanyaga nini? Si ndio? Ukishuka pale kwa Kayombo pale unakuta watu wako hivi. Ukweli ni kwamba ukikuta banking hall imejaa, kazi yetu hatujaifanya. Sasa tunakuja na mwarobaini. Mwarobaini huu ni kwamba kila mtu, kila staff aliyoko humu, akimuona staff amekuja, akimuona mteja amekuja humu, hebu muulize tu, umesajiliwa na SimBanking? Atasema ndio. Akisema ndio, mwambie naomba nikusaidie kukuonyesha namna tutakavyofanya kuhudumiwa kwa SimBanking. Atakubali, and then muonyeshe. Lakini fanya hivyo with good service, mhudumie kwa upole, lakini lengo letu ni kuwa convert. Kwa hiyo napeleka hii message, nazungumza hivi nikiwa namaanisha, nimetoa tu haya mfano wa matawi mawili haya, lakini reality ni kwamba ni matawi yetu yaliyo mengi, bado watu wanajiandaa. Sasa kwa nini? Mtu anakuja unajiuliza kama transactions zote up to 20 million tunaweza tukahamisha kupitia kwenye simu. Sasa anakujaje hapa mtu alafu anakuja anatoa cash? Anakujaje unakuta kwamba kunakuwa kumejaa huku. Kwa hiyo nasisitiza sana, nazungumza on behalf ya management, nikisisitiza kwa staff wote wa kanda ya Ziwa, naomba tu change ili tuhakikishe kabisa tuna drive wateja wetu waweze kufanya transaction digitally. Na digitally tuna drive manake nini? Ni kwamba tela hapa akija, ukimhudumia mteja kwa mara ya kwanza anakuja kutoa cash. Yes, huwezi kufanya nini? Huwezi kumrudisha, mhudumie. Lakini hakikisha anavyokuwa ametoka hapo ni lazima kama hajasajiliwa msajili, kwa sababu tunakuwa tunaangalia ile backlog ya watu wa nyuma ambao hawajafanya nini? Hawajawahi kusajiliwa na SimBanking. Tunajitahidi hawa ambao account zinazokuwa tunafungua hizi account mpya. Hizi account mpya nafikiri tulishakubaliana kwamba kila account lazima isajiliwe na SimBanking. Kila account mpya inayofunguliwa. Lakini kuna hawa wa nyuma sasa, au amepoteza nini? Akija hapa kwako hapa ukimhudumia, lakini hakikisha umemsajili kama hajasajiliwa. Na kama anayo, hakuna sababu ya kwamba umhudumie kwa kutumia nini? Kwa kutumia kawaida. Kama ana SimBanking, mwambie aingie kwenye cardless, si ni rahisi? Mwambie huna sababu ya kubeba kadi. Kadi yako kwanza inaweza kufanya nini? Inaweza ikawa worn out. Hakuna sababu ya kubeba kadi. Unakuwa umeshamweka tu hapo, nakwambia sasa ingia kwenye SimBanking ili nikuhudumie kwa cardless. So please, tungeweza kusema kwamba tuendelee kuwasukuma kwa namna hiyo, lakini sasa tumeweka catalyst. Hebu angalieni jamani, zawadi zilivyo nzuri. Kwa nini usiwe wewe? Eti kwa nini usiwe wewe kuzipata hizi zawadi? Kuna zawadi za kila aina hapa, na ndio tunaenda kwenda nitakata utepe kuvumbua hii na kuikata na kuionyesha hizi, kuzionyesha hizi zawadi. Kwa nini usiwe wewe? Si ndio? Sasa leo tunazindua kupitia hili tawi la Nyanza, lakini tunazindua kampeni hii ya Transact by Finger kwa kanda yote ya Ziwa. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba naomba tushiriki wote, staff wote, kuanzia staff wa front office, staff wa back office, pamoja na zonal office staff. This campaign is for all. Lakini lengo ni kwamba twende digital, na lengo ni kuhakikisha kwamba basi tunapunguza wateja wetu wasiendelee kuja kwenye banking hall, tuendelee kuwahudumia kule kule walivyo. So with this, mimi niendelee kuwashukuru sana, kumshukuru Mei, lakini na kumshukuru pia ZPM kwa kuja na hili wazo, na naona maandalizi yako vizuri. Nawapongeza sana staff wa Nyanza, mmependeza. Branch manager safi, hongereni sana.
Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya SimBanking kwa ajili ya staff. Tutakuwa tuna mashindano ya service tatu.
Kuna ya kwanza ni paperless, ambao paperless tutakuwa tuna mshindi wa wiki, na ili uweze kuwa mshindi wa wiki, sawa, ina maana kwamba wewe kama mfanyakazi lazima transactions zako za paperless ziwe nyingi kuliko mtu mwingine yoyote ile. Hiyo ni criteria ya kwanza. Lakini criteria ya pili ni kwamba kuna transaction za cash za chini ya milioni 20. Kwa ili uweze kushinda unatakiwa zile transactions za cash za chini ya milioni 20 ukilinganisha na transactions za paperless, lazima paperless iwe 50% au zaidi ya miamala ile ya cash transaction ya chini ya milioni 20. Na vile vile lazima uwe highest kwenye paperless. Kwa hiyo unaweza ukawa highest kwenye paperless, lakini miamala yako ya cash ikawa zaidi, ikawa chini ya 50%, maanake wewe sio mshindi. Tutamwangalia yule ambaye ana highest, alafu na miamala yake ya paperless ni zaidi ya 50% na zaidi. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Sehemu ya pili ni kwenye over the counter card request. Tunajua tuna wateja wengi sana ambao wanakuja banking hall kuomba kadi pale customer service, lakini unakuta kwamba hawa wateja wana service ya SimBanking, wengine hawana, lakini bado hatuja cross sell vya kutosha kuhakikisha kwamba wanapata service ya SimBanking na kujihudumia wao wenyewe. Katika upande wa card request, shindano litafanyika mara mbili kwa wiki, sio weekly kama ilivyo paperless. Na hiyo mara mbili kwa wiki kutakuwa kuna categories za big branches na medium, na big na medium branch ni category ya kwanza, ya pili ni small branches. Tunajua kwamba kwenye big na medium kuna transaction nyingi sana ukicompare na small branches. Kwa hiyo tukisema washindani sawa sawa kidogo itakuwa hatujaweka uwiano vizuri. Kwa hiyo katika hii over the counter card request tunategemea kwamba request za mobile application versus request za manual card kwa customer service pale ziwe 60% au above ya transaction zote za over the counter ndani ya branch. Kwa hiyo tukiona kwamba branch ina 60% more ya mobile application card request kuliko manual, then tutamcontact branch manager, atatuambia ni nani aliyekuwepo customer service na nani anastahili kupewa hiyo zawadi, kwa sababu amejaribu kupunguza over the counter card request. Lakini katika hii tunajua customer service pia anakuwepo customer service manager, branch management watakuwa excluded katika hii, ambao hii kama nilivyosema itakuwa bi monthly. Lakini sorry, kwenye paperless nilisahau kuzungumza kitu kimoja. Katika mwisho wa mwezi tutakuwa tuna monthly winner, hatutakuwa na weekly winner. Naomba hiyo ieleweke. Tutakapofika mwisho wa mwezi tutakuwa tunachagua monthly winner. Na sehemu ya tatu ni kwenye balance inquiry, ambao pia nayo itakuwa ni bi monthly, kwamba itakuwa ni mshindi anatoka kila baada ya wiki mbili. Na category ni hivyo hivyo za medium na big branch, na another category ni small branches. Na kwenye balance inquiry nao ni asilimia, tunajua kwamba kwenye SimBanking mobile application pamoja na USSD wote wana uwezo wa kuomba balance kwa kutumia simu zao. Kwa maana hiyo 90% tunategemea kwamba kampeni hii itafanyika kwamba 90%, yani lazima upunguze transaction kwa 90% kutoka kwenye January data. Kuna data za January ambazo nazo ambazo zimefanya manual balance inquiry. Kwa hiyo kwa kampeni hii tunategemea kwamba kila wiki asilimia huo umepunguza 90% ya data za January. Hasa hii 90% ya mwezi January tutaigawa kwa wiki wiki ili kuweza kupata kwa wiki mbili mbili ili kuweza kupata mshindi anayehusika. Na kategori ya nne kuna branch ambazo zimekuwa excluded ambazo ni Mwanza Refinery, Nshamba, Rorya na Rulenge. Wao hawatakuwa kwenye weekly na bi monthly campaign, isipokuwa wao watakuwa kwenye monthly campaign kwa sababu wao sio full branches, ni only service center, kwa hiyo wana watu wachache. Tukisema nao tuwa include, tunaweza tukakuta wao wanashinda kila siku, wakati kuna branch kubwa ambayo ina mzigo mkubwa. Kwa hiyo hizo ndo criteria za SimBanking. Kwa hiyo ni wa sensitize staff wote tuweze kuhakikisha kwamba tunawabadilisha wateja wetu wanaenda katika mfumo wa kidijitali.
Kwa hiyo tukumbuke kwamba sisi wenyewe pia ni mojawapo wa kwenda huko kujidijitali, lakini sisi pia kama benki, kama branch, lazima tuhakikishe kwamba tunawabadilisha wateja wetu wote wanaenda katika huo mfumo wa kidijitali.
BMG, pamoja daima.